Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Hatimaye mchezaji anayefahamika kwa jina la Lionel Messi kutokea katika nchi ya Argentina, ambapo tuliweza kushuhudia katika siku za karibuni aliweza kutangaza kuondoka ndani ya kikosi cha Barcelona kinachotokea nchini Hispania. Siku ya leo ameweza kutangazwa rasmi kuwa mchezaji wa klabu ya PSG kutokea Ufaransa. Ifahamike Lionel Andres Messi ameweza kusajiliwa na tunaona kwa upande mwingine atakwenda kuungana na mchezaji wa Kibrazili anayefahamika kwa jina la Neymar da Silva. Na Neymar da Silva kutokea Brazil ndiye aliyekuwa akishinikiza mchezaji huyu Lionel Andres Messi kusajiliwa ndani ya kikosi cha PSG kinachotokea Ufaransa. Na sasa tunaona kwa upande mwingine PSG inakuwa imekamilisha usajili wa mchezaji Lionel Messi huru, na ni moja wa wachezaji ambao kwa sasa watakuwa wakilipwa mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha PSG kwa mwaka. Ifahamike kwa mwaka Messi atapokea bilioni 95. Ni fedha nyingi ambazo anakwenda kuzivuna pale Paris, ikiwa tayari hapo makato yameweza kutolewa. Bado kuna marupurupu mengine, tunajua kuna bonus ambazo zinatolewa katika vilabu, lakini kwa upande mwingine Messi ameweza kuchukua uamuzi mgumu wa kuhama klabu ambayo ameweza kuitumikia zaidi ya miaka 10 na kuwa na mafanikio makubwa. Tumeona Messi ameweza kutwaa Ballon d'Or, mchezaji bora wa dunia mara 6 katika maisha yake ya kucheza mpira wa miguu. Ndio mchezaji ambaye ametoa tuzo hii mara nyingi ukiacha Cristiano Ronaldo aliyetoa mara 5. Lakini kwa upande mwingine ifahamike Messi anakuwa ni mchezaji ambaye ametoka katika klabu ya soka ya Barcelona La Masia kujiunga na klabu ya soka ya PSG. Ni moja ya vitu ambavyo watu wengi hawakuamini machoni, lakini ndio hivyo, mchezaji huyu ameweza kujiunga na klabu hiyo kutokana na klabu ya soka ya Barcelona kushindwa kumlipa fedha ambazo alikuwa akizihitaji katika usajili wake huu ambao mkataba wake ulikuwa umemalizika. Na sasa Messi atakwenda kuungana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Neymar pamoja na mchezaji anayefahamika kwa jina la Kylian Mbappe. Sasa ni zamu ya Messi kupokea mkwanja mrefu, na ujio wa Messi ndani ya kikosi cha PSG umeweza kumfurahisha mshambuliaji mwenzake na mchezaji mwenzake anayefahamika kwa jina la Neymar da Silva. Na kwa upande mwingine tutakwenda kushuhudia moja ya kitu ambacho watu wengi walikuwa hawategemei kukiona, ni mchezaji Sergio Ramos kutokea Madrid kucheza timu moja na Lionel Messi. Wote hawa walikuwa makapteni na tumeona katika El Clasico iliyopita basi waliweza kukamiana sana, lakini kwa sasa wanakuwa timu moja, yani wanakuwa mtu na rafiki yake. Ndio hivyo, Messi pamoja na Sergio Ramos wanakwenda kucheza timu moja. Sasa PSG wanakuwa wamekamilisha sajili za wachezaji wengi bure. Tumemshuhudia Sergio Ramos aliweza kujiunga na klabu ya PSG bure. George Wijnaldum kutokea Liverpool naye aliweza kujiunga na PSG bure, bila kusahau Lionel Messi naye ameweza kujiunga na klabu ya soka ya PSG bure. Kwa upande mwingine PSG wanakuwa wanawalipa tu fedha mchezaji na si kununua kutoka kwa klabu. Ndio hivyo, mchezaji Lionel Andres Messi ni mali ya PSG kwa sasa. Sasa sipati picha kuelekea katika mashindano ya UEFA pale Barcelona itakapopangwa na PSG. Sijui nini kitakwenda kutokea, natamani kuishuhudia mechi hiyo. Hebu dondosha maoni yako kwa Messi kujiunga na PSG. Wewe unaongelea vipi? Kwa sababu mashabiki wengi wa Barcelona wameweza kumwaga vilio na kulia sana. Dondosha kwa upande wako, umeongelea, unachukulia vipi Messi kujiunga na PSG? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.